Karibuni sana watazamaji na wasikilizaji wote wa channel yetu hii ya Sister Dr. Juliet Wangui Macharia ikishirikiana pia na Igembe FM pamoja na Radio Tumaini 92.9 FM. Tunakaribisha sana na siku hii ya leo mimi ambaye ni Sister Juliet napenda niweze kuwashirikisha mambo kuhusu what we call recurrent pregnancy loss. Hawa ni akina mama ambao wanabeba ujauzito, wamebeba ujauzito wa kwanza, wa pili au wa tatu, na zile mimba zikaweza kutoka. Sasa tunaposema recurrent ni kwamba ni mama ambaye alishapoteza mimba mbili au tatu au zaidi zikiwa less than 20 weeks, miezi 5, ikiwa chini ya miezi 5. Na hii namba ni kubwa sana, na akina mama wengi hawajui la kufanya. Kubeba mimba, anapata ujauzito vizuri tu, hana shida ya kupata ujauzito. Changamoto je, ni kulea ile mimba kuanzia inapotunga mpaka mwisho. Sasa wanapata changamoto nyingi, hawaelewi wafanye nini. Lakini leo nimekuja na ushuhuda wa akina mama zaidi ya sita katika kaunti yetu hii ya Taita Taveta, ambapo tumeweza kushuhudia akina mama wengi ambao walikuwa na tatizo kama hilo. Mmoja wao alikuwa amepoteza mimba nne mfululizo, mpaka mume wake, familia wanaanza kumuona kama yeye ndiye tatizo. Kumbe yule mama baada ya kutambua kwamba anaweza kupata usaidizi, alikuja kwetu na tulisafiri na yule mama kwa miezi 3, tukaweza kutambua ni changamoto gani ambayo ako nayo. Na baada ya kumtibu, baada ya miezi 3, yule mama akapata ujauzito na tukaanza kutunza ule ujauzito kwa ukaribu sana. Hivi ninavyoongea, yule mama ana miezi 9 kasoro wiki moja, tunasema 35 weeks. Huyo ni mtoto ambaye ana kilo 2.4 as we are talking now, na hii ni ushuhuda mzuri. Mwingine alipoteza watoto watatu na juu yake alikuwa na amepata what we call ectopic pregnancy. Kwa hivyo alikuwa amebaki na mrija mmoja, yani fallopian tube moja, na yule mama alikuwa amekata tamaa. Yule mama alikuwa ameachana na mume kwa sababu sasa anaonekana ndiye tatizo, lakini alivyokuja kwetu tukatambua tatizo, tukamtibu. Bahati nzuri akabeba ujauzito. Bahati nzuri ile mimba japokuwa ilikuwa na changamoto hapa na pale, ila kwa sababu tatizo tulitambua, tuliweza kuandamana na yule mama na akajifungua mtoto wa miezi 39 weeks. Hiyo tunaweza kusema ni miezi 9 na wiki 3, ambao mtoto yuko ni wa kuzaliwa yule, na yule mtoto akatoka vizuri akiwa na kilograms ya 3.8. That was a good one. So tunasema kwamba haya matatizo yapo, na mara nyingi lile tatizo, kwa nini mimba zinatoka tu, unabeba mimba, mimba inatoka. Mara nyingine wengi hawana suluhisho, wengi wamekwenda mpaka kuombewa, wengine wameenda kule, wameenda, wengine wamepoteza pesa nyingi sana kwa sababu ya tatizo hili. Lakini we can treat this, we can manage this. Changamoto ya watu wetu ni kwamba tunasubiri mno. Hata ukipoteza mimba ya kwanza, hii ni dalili kwamba una shida fulani. Usingoje ubebe nyingine upoteze. Hapana, hebu tafuta tabibu, look for a gynecologist or anyone, a doctor ambaye anaweza kukuelekeza to the right person ambaye anaweza kukusaidia ili tatizo liweze kutibika. Ukija katika hospitali ya Moi County Referral Hospital au ukija katika St. Joseph Town Clinic au katika hospitali ya Savo, tunaweza kukutibu na tukaweza kutambua tatizo kama hili linatokea wapi. Kwa hivyo niwatie moyo, kwa sababu recurrent pregnancy loss imefanya kina mama wengi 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 wakaishi katika mashaka, hawajui wafanye nini, hawajui waende kwa nani. Lakini hebu tuangalie hasa ni nini kinachosababisha recurrent pregnancy loss. Mojawapo ni kitu ambacho huwezi kueleza kwa undani, ambao tunasema genetic factors.
Sasa yaweza kuwa wakati ule mbegu ya mwanaume na yai la mwanamke zilivyokutana, zilivyoanza, when the fertilization started taking place, huwa kisayansi kuna vitu vinaitwa chromosomes ambazo mara nyingine mwenzako ama wewe mama anaweza kutoa zile chromosomes ambazo haziko sawa. Kwa hivyo kile kiumbe ambacho kinaumbwa hakiko kikamilifu kama mwanadamu. So in that case, most of the time vitu vikitokea kama hiki, unakuta kwamba the nature cannot allow it. So unakuta because of that defect ambayo huyu mtoto tunasema the embryo or the fetus ameipata kwa sababu one of you ametoa abnormal chromosomes, either ni namba ama hazija, yani zinakuwa na defect, zinakuwa labda huwa kuna vile Mungu aliziweka, hii inapaswa ifuatane na hii. Sasa hii badala ya kufuatana na hii unakuta iko nyuma ya hii. So in that case, such defect ikiwa imeingia kwa yule mtoto, basi unakuta kwamba huyu mtu anapata hizo shida. Lakini vile vile kuna shida ambazo tunaweza kuzitatua. Kwa mfano, mama ambaye ana shida ya kisukari bila yeye kujua, na wengi akina mama tunatembea lakini tuna tatizo hili na wengi hatuna habari. Wale ambao wana mafuta mengi mwilini ambao tunasema obesity type 1, type 2, type 3, na hii inasababisha what you call abnormal implantation, yani vile ambavyo mtoto anavyojipandikiza, yani anavyoingia kwenye ile uterus, anajizamisha ndani ya ile inner layer ya uterus. Sasa ndipo hapo anapoanza kukua. Sasa ile nayo inapaswa iwe 100% iko sawa. Kukitokea kuna tatizo ya placentation ama ikitokea kuna tatizo ya implantation, yani hizi zote ni katika hali ya uumbaji ambazo zinatokea katika the first early week ama the early weeks ama the first 10-12 weeks. Hizi zote zinapaswa kuwa zimekamilika. Sasa zikitokea kuna dosari, hawa akina mama wengi wanapata matatizo. So tunaongea kusema kwamba when we manage these mothers, tunaangalia mambo ya muhimu sana. Tunaacha huyu mama kwanza tumtibu kwa at least miezi mitatu. Miezi mitatu ndio tukwambie mama, sasa endelea, hebu tutafute mtoto. Na wengi kwa sababu tushawatibu, we have done what we call preventive care. Unakuta kwamba anapobeba ile mimba, huyu mama sasa anakuwa aware, kwa sababu muda wote huu ambao mlikuwa mnatibu, kuna mambo ambayo ulikuwa unamfundisha, si yeye peke yake, pamoja na mwenzi wake. Na baada ya kwamba sasa ameshapata ujauzito, sasa mnapaswa sasa ndio ukaribu zaidi, mnaanza sasa ile safari pamoja mpaka mwisho. Kumbe haya yanaweza, kama wengine waliweza kufaulu, kwa nini wewe usifaulu? Kwa nini unakaa nyumbani? Njoo at least tukupatie angalau another smile. Wale ambao nikiwaona wanavyopita na watoto wao, wengine ni wajawazito, naona anatembea mimba yake anafurahi, akija ni tabasamu tu, anakumbuka kule alikotoka. Kumbe Mwenyezi Mungu naye anaweza kukurudishia hiyo tabasamu, lakini ni wewe ufanye hatua ya kufika ili tuweze kuonana na wewe, tuweze kukusaidia. Usikae tu. Hapa Igembe FM inafika kila mahali katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Unaposikia hii, hata kama wewe si mwathirika, hebu isambaze kwa ndugu yako. Katika chaneli yangu hii ya Sister Dr. Juliet Macharia, please, wakati unapotuangalia, unapoisikiza, unapokuwa unafuatilia zile video nyingi ambazo zipo, don't forget to subscribe. Subscribe, share, comment, and hii itasaidia pia kusambaza ujumbe huu kwa ajili ya afya, si kwa ajili yako tu, lakini kwa ajili ya jamii. Kwa hivyo usisahau kusubscribe. Tune in in the next episode.